Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Aibu ambayo Mr. President amepatana nayo Busia ni aibu ambayo ilitarajiwa, kwa sababu Busia na nyinyi wenyewe mnajua ni sehemu ambapo ODM imekuwa ikifanya vizuri sana, na mliona tu ambao walifanya kina Sifuna huko. Hiyo ilikuwa inakuonyesha, ilikuwa ni ishara tosha kwamba mambo yamebadilika. Kitu cha kwanza, Sifuna kama mtoto wa nyumbani na namna ambavyo amekuwa akihangaishwa, bila shaka angekaribishwa vizuri na alikaribishwa vizuri huko. Cha pili, swala la ODM mvurutano na vitu kama hivyo, asilimia kubwa, na watakagi kuambiwa hii, asilimia kubwa ya watu ambao wanafuatilia ODM hawakufurahia kitu ambacho kina Oburu wanafanya au walifanya au maamuzi ambao walichukua ya kumsupport William Samoei Ruto. Kwa hiyo vitu hivyo viwili vilifanya Busia na Western kwa ujumla kuwa watofauti kidogo na namna ilivyokuwa nyuma, kwa sababu nyuma walikuwa wana support sana ODM, so vitu vikabadilika, and kwa sababu akina Sifuna walikuja wakaamua kusupport Linda Mwananchi team. So Ruto leo hii ameenda na nikagundua kitu kimoja before hata nikuonyeshe video. Sasa hivi viongozi wa UDA au wa ODM ambao wana support William Ruto na Tutam wanapata muda mgumu sana, especially kama Ruto anakuja kwenye area yako. Yaani kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ni kumobilize. Hakikisha kuna watu na wasiwe tu watu, onyesha ni wana UDA, na wasikuwe tu wana UDA, hakikisha wanashangilia pale William Ruto anapoongea na hizo stori za Tutam, hakikisha inakuwa ndo hivyo, ili media ichukue afu itengenezwe, umenipata picha fulani kwamba William Samoei Ruto anafanya vizuri sehemu hizo ambazo viongozi wana support broad based government na two term. Umeelewa? Bado watu wanaamini kwamba the more unakuwa na viongozi the more unapata support, lakini sidhani hata kama ni hivyo, mtazamaji wangu. So next ni nataka nikupe video uone kitu ambacho kilifanyika. Uniform nyingi sana, yani ukitoa uniform yule Ruto sio angekuwa na address watu wangapi, but again ndo ukweli ambao ulikuwa pale. Lakini before that, kama kawaida yetu Double Updates hapa each and every month huwa tunaingia mtaani, ehe, tunatoa kidogo kidogo, tunajinyima, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. And this time round tumepata kesi ambao kwa mtu ambaye hajaona, tafadhali naomba uipitie kwa dakika chache kabisa, alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndo stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake But at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you.
Soko ndio hizo, affordable housing ndio hizo. Tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo? Ati sisi tuache Ruto tena tuende msitu? Mnasema aje? Tunasema aje? Tena tunasemanga chibiri chibiri, si ndio? Alafu mukhuya bindi mukhuya pangalia, si namna hiyo? Ruto basi, iko maneno ingine, na si tumeshikana wote, si tulisema hii maneno hatutaki, si tulisikizana na mama zetu ni hapa, hata wazee wa hii tuliwakanisha. Iko mtu wa hii hapa, buli mundu adakhatie. Basi watu wamesikia, somebody will interpret it for you. Si mundu anamufafanuira unya bandu namufafanuira. Haya, mimi sina mengi kwa sababu watu ni wengi, ni kushukuru tu Mheshimiwa Rais, vile unaunganisha nchi ya Kenya. Sisi hapa tayari unaona tumeshaungana, tunataka tukuje pamoja. Tulikuwa hapa, umeona supporters wa Raila walikuwa hapa, Raila alienda, mlikuwa mnafanya naye kazi pamoja. Sasa ODM, UDA, si umeona hapa tumeshaanzisha mkataba. Sasa hii mkataba si mnataka iende mpaka national level? Si hapa mnasema namna hiyo? Si tumeshaungana. Sasa hiyo negotiation, jua tu lazima sisi ndio tunajua kunegotiate, kwa sababu tayari hapo unaona tumeshaungana. Two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Haya, niko na mbunge wetu Mheshimiwa Wanjala akusalimia.
Aya, aya, aya. Abanyala mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza nachukua nafasi hii kukushukuru sana because sasa tangu ukuwe rais umekuja Budalangi mara tatu. Ulikuja ukatufungulia fish landing site huko Port Victoria.
Your Excellency, ulikuja uka launch dike na ukaanzisha Lower Nzoia Irrigation Scheme. Your Excellency, leo umekuja kuanzisha barabara ya Mundere, Okado, Sio Port, Nangina. Your Excellency, nina imani ya kwamba vile tumeongea ya kwamba Ruambua Mau Mau iwekwe kwa programu na umekubali within 2 weeks wanatangaza, kila mtu anasoma gazeti. Your Excellency, niko na imani utakuja tena kuifungua. Your Excellency, nataka kushukuru wakati ulikuwa Deputy President, ulipokuja hii shule yetu ya St. Teresa uliahidi wanafunzi basi. Leo ukikuja umekumbuka ya kwamba uliwaahidi basi na umesema utawekea milioni 5 na mimi niweke milioni hiyo ingine ya juu. Your Excellency, nimekubali kuweka hiyo pesa. Your Excellency, tena wameuliza hostel pia tutaweka, utaweka pesa vile umeahidi. Your Excellency, tunakushukuru. Your Excellency, wakati ulianzisha irrigation ya Ruambua ya Lower Nzoia, wakulima wote walijua bei ya maji itateremuka, itakuwa rahisi. Wakati huo walikuwa wanalipa 4,000. Sasa maji inakuja na gravity, wakulima wanaumia, wanalia kwa sababu sasa tena bei ilipanda ni 6000. Kwa hivyo wanaomba, Your Excellency, your intervention ya kwamba wasaidie. Tumejaribu kuongea na your officers, bado hawajakubaliana na zile. Tunaomba wewe uintervene ili maji ifanywe nini, iteremshwe. Your Excellency, ulianzisha Coast Guard Office Port Victoria, wamejenga lakini imekaa haijaisha miaka 3 sasa. We also request your indulgence ili hiyo ofisi ziishi, watu wetu wakae sawa. Your Excellency, when you were deputy president, tulikupeleka hapa Sisenye, tukakupatia title deed, tukakuomba na bado tunakuomba ya kwamba samaki zetu zinakufa bila watu kuchunguza nini inaua. Tukasema kwa Lake Victoria hatuna Kenya Marine Fisheries, wako tu Coast na Kisumu. Tukakupatia shamba, tunataka watujengee Kenya Marine Fisheries. Utasikia samaki kwa cages za wananchi, samaki zimekufa. Your Excellency, nikimalizia, ninajua tuko hapa na campus yetu ya Jaramogi Oginga Odinga. Serikali yako iko under wanafanya procurement ya kujenga hostels za worth 500 million. Tunakuomba na Bunyala Vocational, tunakuomba Your Excellency pia udunge shindani so that when you are coming to launch Ruambua Mau Mau, those are the things tunataka udeal nazo. Si hiyo ni two term? Si hiyo ni two term? Si hiyo ni two term? Sisi, Your Excellency, hatuna mpango wa kando. Sisi tunataka kuunga serikali yako mkono, kutembea na wewe kwa sababu ya maendeleo ile wewe unatufanyia. Your Excellency, asante sana kukuja Budalangi. Thank you.
Very much, my friend. Niko hapa na Mary Emafe, salimiana tu dakika moja. Na wakati Mary anasema, tuko na wabunge wengi, lakini tutaenda kuzungumza mbele. Niko na mbunge wetu wa Butula, mpigie makofi huyu mzee wetu. Niko na mbunge wa kutoka Funyula, Bwana Oundo. Niko na, wacha waziri wangu Oparanya atasema kitu. Yes, Mary.
Watu wa Busia hamjambo? Mrembe. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, yangu ni shukran. Kama viongozi tulikuomba hii maendeleo ya mabarabara umetuletea. Najua baada ya hii iko nyingine imetangazwa ya kutoka Butula na Mbale, Teso South mpaka Teso North kule Amagoro, utakuja kuzindua. Lakini nataka tu niombe vitu mbili na umeshaguzia.
Mheshimiwa Rais, utuongezee stima. Ukitoka hapa uende Nangina, uende Busia, uende kule Teso, wananchi wanaomba stima iongezeke. Pia ya pili, kwa vile tumejenga mabarabara, uchumi wa Busia itaenda juu na hizi barabara zitavutia wawekezaji wengi. Mheshimiwa Rais, mimi naomba usalama imarishwe. Saa hizi watu wezi wameongezeka, watu wanavamiwa, wanaiba hata kuku, wanafungia mbuzi kwa pikipiki. Juzi kule Teso South, Mheshimiwa Rais, hii wiki imepita, wamevamia maduka zaidi ya 4 katika 4 different centers, na niko sahi na majozi kwa sababu watchman wamewawa 4. Kwa hivyo naomba Rais uweze kutuongezea askari na tuweze kufanya kazi kwa usalama.
Asante.
Watu wa Busia tunasema William Ruto two term. William Ruto two term. Sisi ndio tuko na deni ya rais, lakini rais kazi na promises ya zake kwetu ametekeleza. Harambee! Harambee!
Tutam.
Asanteni sana.
Haya, niko na MCA wetu hapa, lakini MCA wewe ngojea. Sema hata sema kitu. Sema kitu MCA.
Harambee! Harambee! Daktari Ruto! Daktari Nyongesa Otuoma! RBS Wanjala!
Asante.
Igwazi! Asante.
Haya, niko na balozi wangu wa Uganda hapa anaitwa sababu namwomba dakika moja.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Haya, tuseme tutam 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 tutam. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu Ingo, karibu nyumbani. Na mimi nataka kuambia hawa wananchi wa Bunyala na Busia kwa jumla na Kenya kwa jumla, sababu mimi nimetembea na huyu muungwana zaidi ya miaka 20, ni kwa sababu yeye akisema anatenda, akisema anatenda. Haya mambo yote ambayo tunaona yakifanyika, ujenzi wa hizi barabara, kushughulikia mambo ya mchele, haya ni mambo ambayo yako ndani ya mpango ambao unaitwa the plan. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka kukushukuru ya kwamba ulitembea hapa Busia 2022, tukaketi pale Mungatsi, tukachora plan ya Busia, and one by one you are ticking off. Nasewa, you've ticked off. Ring Road, you are ticking off. Irrigation scheme, you are ticking off. We assure you ya kwamba ile support tulikupatia 2022, this time ni maradufu. Allow me to stress two things, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, nakushukuru umenituma hapa Uganda, na vile unajua Uganda is Kenya's bosom friend. Nataka kukuhakikishia nitafanya kila jitihada kuimarisha uhusiano wetu. Lakini jambo moja ninakuomba uongeze kwa ile list ni kwamba hawa wavuvi wetu wako na changamoto ya levies. Wavuvi wanalipa levies mara mbili, Mheshimiwa Rais. Wanalipa national government na pia wanalipa county government. Because the governor is here and you are here, I beg that we harmonize this so that fishermen pay only one levy. Mani mwe, mwe.
Asante.
And before you leave here, Your Excellency, I stress two things. Number one, ulienda Bura, ukasikiza wakulima wa mpunga Bura, wakakuomba Mheshimiwa Rais, wakasema bei ya maji ishuke. Mheshimiwa Rais, ukawasaidia. Hapa umefacilitate mradi wa Lower Nzoia. Water is now gravitational and not electrically pumped. Please give the same order ile ya Bura, ili maji hapa ifanye nini? Ishuke.
Asante.
Na Ruambwa Maumau tunakuja na wewe, tuliahidi na wewe, tutatimiza na wewe.
Asante.
Tutam, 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 tutam. Asante Mheshimiwa Rais.
Sasa mwenyewe umejionea, sasa ndo unaambiwagwa hiyo ni biashara yani. Sio mambo ya loyalty, sijui watu wana hiyo ni biashara. Toa pesa, ita watu waje, uonekane kuna ka popularity fulani wewe umeonyesha, yani kama ikiwezekana basi watupie kabisa maji baridi wale watu wengine ambao ni wapinzani wako na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku hatushindi kutofautisha kati ya vitu ambavyo vinalazimishwa na vitu vya kweli. Kitu cha pili ambacho naweza nikazungumza ni kwamba issue, swala la ODM na hivyo vitu viwili ambavyo nimekutajia mwanzoni mwa video vimechangia pakubwa kabisa vitu kuwa vinalazimishwa na William Ruto mnavyoona hapo. Kitu cha kwanza Sifuna, kitu cha pili utofauti ambao umekuwa ODM, na by the way kitu cha tatu, na I think hii ndio muhimu kabisa, Ruto kukosa kufanya vitu ambavyo alitakiwa kufanya. Hiyo ndio inakuwa ni issue. Hata sio sijui nini ama nini, Ruto mwenyewe kushindwa kufanya vitu ambavyo alitakiwa kufanya. Unajua ange perform ingekuwa rahisi sana kwa ODM kwa sababu tulijoin tukafanikisha baadhi ya vitu fulani. Sasa kupitia sisi ingekuwa ni wao wenyewe sasa ndo tool au ndo silaha ambao wanatumia kwamba sisi tuliingia na tulipoingia mambo yakaenda vizuri kabisa, umenipata? But again UDA Busia nayo lini na lini, hata nyinyi wenyewe mnajua lini na lini UDA ikafanya vizuri Busia. So disappointment kama hizi hapa lazima zikitokea, alafu ujue wanaopanga pale ni wana ODM ambao pia hata wapendwi na watu, so mwisho wa siku lazima yani population ya pale hiyo inakaa chini inaangalia, wanasema hapa maybe tukule tu pesa ili mambo yaende mbele, but na uhakika hata wale vijana ambao wako pale wanajua vizuri kabisa hapa tumekuja tu ni tupoteze muda nini, yani tu acha tuje tu tupoteze muda ili mambo yaende, lakini honestly speaking hakuna kitu kipi ambacho kimefanyika pale, mtazamaji wangu. Anyway, ndo jinsi mambo yalivyokuwa huko Busia. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.